Na mtazamaji wa Dream Media, karibu sana kwenye mahojiano maalum na mkuu wa kitengo cha biashara kutokea benki ya LETSHEGO Faidika, anaitwa Asupya Nalingigwa. Mimi naitwa Esau Gorin. Usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Dream Media. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tunapokuwa tunazipakia. Tembelea pia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na X, zamani Twitter. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Karibu sana. Karibu sana Dream Media. Pengine kabla hatujazungumza zaidi, tufahamu tunavyokuwa tunazungumzia benki ya LETSHEGO Faidika tunamaanisha kitu gani hasa?
Asante sana Bwana Esau. Yes, kama ulivyosema naitwa Bwana Asupya Nalingigwa, mkuu wa kitengo cha mauzo LETSHEGO Faidika Bank. So LETSHEGO Faidika Bank ni bank ambayo kuanzia mwaka jana mwezi wa 7 BOT Central Bank walitupa idhini tuunganishe benki zetu mbili au institutions mbili, Faidika Microfinance na Letshego Bank kama bank. Kwa hiyo zamani tulikuwa na institution mbili na zote hizi ziko part ya group ambayo iko Botswana, ambayo tuko Letshego iko katika nchi 11 Afrika, wanaanzia Botswana mpaka huko Nigeria. Lakini neno Letshego lenyewe Kisetswana maana yake support. Ndio maana sisi ukikuta tunataka LETSHEGO Faidika Bank improving lives au tunaboresha maisha. Kwa sisi imani yetu kubwa sana ni kwamba LETSHEGO Faidika Bank kwa Tanzania tuboreshe maisha ya Mtanzania, tumtoe huko aliko na tuweze kuboresha maisha yake. Kwa hiyo hiyo ndio dhana ambayo sisi tunayo. Kwa hiyo LETSHEGO Faidika Bank sasa hivi ipo Tanzania kwa kama mwaka na nusu sasa hivi ndio tuko hapa. Kwa hiyo ni benki, ni commercial bank kama benki yoyote, na sisi products zote ambazo zipo sokoni tunazitoa. Tunaanza kwa mikopo watumishi wa umma, wafanyakazi wa kampuni binafsi, wafanya biashara wadogo wadogo, leo muuza nyanya pale Soweto au mfanyabiashara mkubwa yoyote, tunatoa mikopo, tunatoa mikopo kwenye mashule, kwenye mazahanati, mahospitali, tunatoa hii mikopo, tuna vile vile tunafanya kazi za kutoa za bank assurance. Bank assurance ni insurance ambayo tumepewa kibali na TIRA. Kwa hiyo tunatoa insurance kuanzia za magari, kuanzia za afya, kuanzia za nyumba, na vile vile kama unavyojua soko la Mbeya watu wengi ni wakulima, wanalima parachichi na vitu vingine. Tunatoa insurance ya agriculture, agri insurance vile vile. Kwa hiyo ni tunatoa products zote za kibenki, na vile vile kitu kingine ambacho tunatoa ya magari. Kwa hiyo leo ukienda kwenye showroom yoyote iliyoko Mbeya, ukiona gari ambalo umelipenda, wewe unalipa 50%, sisi tunakulipia 50, within 24 hours unapata gari lako, unaweza kuondoka nalo. Kwa hiyo Christmas inaweza ikawa ni nzuri sana mwaka huu. Wale ambao wameagiza magari toka nchi za nje, ikifika bandarini sisi tunakulipia ushuru. Wewe unaondoka na gari. Kwa hiyo products zote tunazo, of course tunaangalia na kwenye mashule wanafunzi na vinginevyo. Kwa hiyo yeah.
Sawa, miongoni mwa vitu ambavyo vinaonekana kuwavutia watu wengi ni mikopo ya ada. Hii ikoje?
Okay, kwenye mikopo ya ada sasa hivi tuna partnership ambazo tunazifanya. Tuna shule nyingi sana ambazo tumeingia nazo agreement. Kwa hiyo kama shule inajua ina wazazi wako pale, kwa hiyo sisi tuna sign agreement na shule na mzazi, sisi yule mtoto tunamlipia ada shuleni, mzazi sisi anatulipa sisi. Kwa hiyo tuna hizo ambazo tunatoa. Sasa swali kubwa linakuja, je, wewe ni mzazi sasa hivi ambaye unasikiliza hapo na unataka na wewe uwe part ya hivi? Kwa hiyo si lazima shule ije kwanza. Kuna sehemu nyingine umekuta mzazi anakuja LETSHEGO Faidika Bank, bwana, mimi nataka hii product ije shuleni kwa watoto wangu. Sisi tuna timu ya relationship officers wanakwenda shuleni, tunaingia nao mkataba, tuna sign na wazazi, then tunaendelea. Yeah.
Sawa, kwa nini mtu ajiunge na familia ya benki ya LETSHEGO Faidika na sio benki nyingine?
Kwanza I think cha msingi ni kwamba kuwa part ya familia kubwa. Unajua siku zote wakati sisi tenge tunakuwa, hutaki kuwa kwenye familia ya watu wawili, unataka kuwa kwenye familia ya watu kubwa. Ukiwa pale unaweza ukatoa hela kutoka kwenye benki yako ukapeleka kwenye simu yoyote ile ambayo yani mtandao wote wa simu. Unaweza ukatoa mtandao wa simu ukaweka kwenye akaunti yako, unaweza ukatoa kwenye akaunti yako ukapeleka benki yoyote instantly. Kwa siku hizi kwa kudigitize na kwa sababu ya hii product yetu ya digital mall, yani siku hizi hata usiku wa manane ukiamka, yani unaweza kufanya transactions. Kwa hiyo siku hizi sio kama zamani. Yani zamani unaweza kujiuliza wewe niende wapi? Hapana. ATM zetu, kadi zetu ni za Visa. Visa maana yake leo hii sio Tanzania tu, hata ukienda Botswana, Nigeria, popote unapokwenda, madam na Visa kadi yako ukiingia kwenye ATM yoyote, kwa Bei nafuu, unatoa hela yako. Kwa hiyo siku hizi nadhani kutoa hela imekuwa ni kitu popote pale unatoa hela. Licha hivyo utalipa bili, unataka kupanda SGR utalipia kwa kupitia digital mall. Kwa siku hizi solution yetu imefanya mambo yote, yani sasa hivi ni mkononi mwako tu, kwenye simu yako kila kitu unafanya.
Sawa. Sasa hivi hapa mkoani Mbeya mnazindua tawi lenu jipya kabisa. Utaratibu ukoje? Location ni wapi na vitu gani ambavyo vitafanyika kwenye huo uzinduzi?
Sawa sawa. Kama tulivyosema tunafungua tawi letu jipya pale Soweto karibu na kona ya Moondust siku ya kesho, kuanzia asubuhi. Of course tutakuwa na wawakilishi kutoka serikalini, BOT, watu wengi watakuja pale, lakini vile vile tuna wateja wetu wengi watakuwepo, na vile vile kwa watu wataosikiliza kwamba kama unataka kujua zaidi kuhusu LETSHEGO Faidika Bank, wewe njoo pale asubuhi. Utaweza kutukuta pale, utaweza kuuliza maswali yako, utaweza kujifunza vitu vingi sana, na utaweza kujua kwamba kwa nini, yani utaona sababu ambayo ikufanye wewe na wewe uwe part ya hii familia ya LETSHEGO Faidika Bank. Kwa hiyo utakuja pale, nadhani cha msingi ili usije ukaondoka na huzuni, njoo tu na kitambulisho chako cha NIDA au namba ya NIDA, passport size picha zako mbili, na ya ukija napo hivyo, hususan usisahau kadi yako ya NIDA pale, ili utoke pale na uje na hela angalau ya kuweka account yako na nini, ufungue account. Kwa hiyo na 20,000, namba ya NIDA, kitambulisho cha NIDA na picha zako mbili, ili ukitoka pale nawe uwe mtu wa, au uwe mteja wa LETSHEGO Faidika Bank.
Okay. Kwa ujumla wake, kama kuna jambo lolote ambalo ungetamani ulizungumze lakini hatujapata nafasi ya kuligusia kwenye mazungumzo yetu haya mafupi na ni muhimu kutokea benki ya LETSHEGO Faidika, karibu sana.
Asante sana. Mimi nadhani tumezungumzia product zetu, tumezungumza kesho tunafungua branch yetu pale. Cha msingi naomba wana Mbeya wote kesho tuje pale. Utaona nani kuna jengo la Banza pale karibu na Alaf, utaona bango kubwa tu la LETSHEGO Faidika Bank. Naomba tuje tufungue account, tuje ujifunze kuhusu product zetu, uwe mteja na wewe uwe na tuweze sisi kama LETSHEGO Faidika Bank utuwezeshe kuboresha maisha yako.
Okay.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji, huyo ni Asupya Nalingigwa, mkuu wa kitengo cha biashara kutokea benki ya LETSHEGO Faidika, kama ambavyo tumezungumza naye mambo machache na amekwambia hapa lengo lao kubwa ni kusupport watu mbalimbali ikiwemo wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wa kati, wafanyabiashara wakubwa. Wewe ambaye una changamoto ya ada, usafiri na vitu vingine kama hivyo, tafadhali karibu sana ujiunge na familia ya LETSHEGO Faidika Bank. Mimi naitwa Esau Gordon na hii ni Dream Media.